إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Naam, taban tunaendelea na kitabu hiki Al-Adab al-Mufrad cha al-Imam al-Bukhari, na tuko katika mlango ambao unazungumzia masala ya haki za majirani. Jana tulisimamia hadithi ya Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yadkhulu al-janna man la ya'manu jaruhu bawaiqahu. Hadithi hii ni sahihu, ameisahihisha Al-Albani katika Silsilati Sahiha, hadithi nambari 549. Naam, mlango unaofuatia hapo mbele kama alivyoandika Imam Bukhari rahimahullah, babu la tahriqanna jaratu lijaratiha walau firsin shat. Mlango huu anazungumzia kwamba mwanamke jirani, mwanamke jara, inalenga zaidi mwanamke, kwamba asidharau, asifikie katika ile hali ya kudharau na kumdharau jirani yake, basi hata ampelekee zawadi ya firsin. Firsin kwa maana ya kwato, mnyama kama mfano vile ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo, wanakuwa na vitu vinaitwa kwato, ile sehemu ya chini ambayo anakanyagia inaitwa kwato. Babu, mlango utazungumzia masala ya kwamba la tahriqanna jaratun, yani jirani mwanamke asimdharau lijaratiha, jirani yake. Kwa hiyo ampelekee zawadi walau basi hata kwa nini firsin, kwato shatun ya mbuzi, walau firsin, walau ampelekee zawadi basi ya kwato ya mbuzi, lakini asimdharau jirani yake. Babu la tahriqanna jaratun, ni kwamba jirani asimdharau lijaratiha, jirani yake yani mwanamke, ampelekee zawadi walau bifirsini, basi hata kwa kwato shatu, kwato ya nani? Kwato ya mbuzi. Naam, hadithi inafuatia hapo mbele, an Amr bin Muadh al-Ashhali an jaddatihi annaha qalat, kutoka kwa Amr bin Muadh al-Ashhali an jaddatihi, kutoka kwa bibi yake, annaha, kwamba huyo bibi yake, bibi mtu, qalat, amesema hivi, qala li, alinambia mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa sasa huyu bibi mtu ndo anasimulia kwamba qala li, alinambia mimi, qala li, alinambia mimi nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alinambia, ya nisaa almu'minat, enyi wanawake wa Kiislamu, Ya nisaa almu'minat, enyi wanawake wa Kiislamu, la tahriqanna imra'atun, kwamba mwanamke asimdharau, min kunna, miongoni mwenu asimdharau, lijaratiha, jirani yake, lijaratiha, asimdharau jirani yake, walau kuraa shatu, lau basi kwa kuraa ampelekee zawadi. Kuraa inafasiriwa mara nyingi ni wale ambao wenye vitabu nafikiri wamefungueni ukarasa nyuma yake, nambari 65, ukarasa nyuma yake unasema alquraa ma duna rukbat min as-saq. Maana yake ni kwamba chukua mguu wa tuchukulie labda mbuzi. Sasa mguu wa mbuzi kwenye goti pale mpaka kuja chini, hapa katikati kabla huku kwenye kwato zake, hii inaitwa kuraa. Kuraa ni ile eneo ambalo kutoka kwenye goti kuja chini mpaka kwenye kwato ya mguu wa mbuzi au ng'ombe au kondoo. Sasa sehemu ile inaitwa kuraa. Ndo maana katika tafsiri umeona hapo ameandika shekhe chini maduna rukba, rukba kwa maana ya goti, yani chini ya goti, minasaki, asaki bi maana muundi. Kwa hiyo mbuzi akichinjwa vinapatikaniwa vitu kama hivyo, inapatikaniwa ile firsin kwato, inapatikaniwa ile kuraa, yani eneo lile la mguu. Nafikiri kuna wale walaji wa wanasema miguu ya mbuzi. Kuna watu maalum huwa ulaji wao supu ya miguu ya mbuzi wanaita paya. Kwa hiyo ile mguu ule, kwa maana sehemu ile refu ndio inaitwa kuraa. Chini huku kwato inaitwa firsi. Sasa Mtume SAW salam anasema ya nisaa almu'minat, enyi wanawake wa Kiislamu. Kwa al-khitab imewalenga wanawake. Ya nisaa almu'minati, enyi wanawake wa Kiislamu, la tahriqanna imra'atun, yani mwanamke asimdharau, min kunna, miongoni mwenu, min kunna, miongoni mwenu asimdharau, lijaratiha, jirani yake. Walau, pana maneno hapa nafikiri yatakuwa hayapo, lakini ina maana kwamba ampelekee zawadi walau kuraa shat, japo kwa mguu wa mbuzi. Walau kuraa, yani ampelekee zawadi walau kuraa, japo kwa mguu shati wa mbuzi, ambao mguu huo ni muhraqun, muhraqun ulioungua. Muhraq kwamba kitu kinapikwa na kinawezekana kikawa kimeungua. Kwa hivyo mguu ambao ni muhraq, pengine katika hali ambayo moto mkali imesababisha mguu uungue. Sasa mpelekee zawadi hata mguu wa mbuzi ambao umeungua katika sufuria. Hadithi hii ni hadithi sahihu bima baadahu, kutokana na hadithi ambayo itosoma hapa mbele. Ya nisaa an-nabii, anasema qala li, alinambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya nisaa almu'minat, enyi wanawake wa Kiislamu, la tahriqanna imra'atun minkunna, ni kwamba katika nyinyi mwanamke asimdharau lijaratiha, jirani yake, kwa kumpelekea nini zawadi, walau kuraa shatu, japo kwa mguu wa mbuzi ambaye mguu huo ni muhraqun, mguu umeungua katika sufuria, ampelekee hivyo hivyo. Lakini hadithi inafuatia hapo mbele, Hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya nisaa almuslimati, enyi wanawake wa Kiislamu. Kwa riwaya ya mwanzo imekuja nisaa almu'minati na ya pili nisaa almuslimati, ambayo kwa Kiswahili inafasiriwa hiyo hiyo tu, ya nisaa almu'minati, wanawake wa Kiislamu, ya nisaa almuslimati, wanawake wa Kiislamu. Ingaje ukirudi zaidi katika masala ya kilugha na kiistilah iko tofauti baina ya mu'min na muslim. Ya nisaa almuslimati, enyi wanawake wa Kiislamu. Ya nisaa almuslimati, enyi wanawake wa Kiislamu. Kwa Mtume hapa alikariri mara mbili, ya nisaa almuslimati, akarudia ya nisaa almuslimati la tahqiranna jaratu, kwa maana jirani mwanamke asimdharau lijaratiha, jirani wake wa kike, kwa kumpelekea zawadi, walau firsini shat, japo kwa kwato ya mbuzi. Firsini shat, japo kwa kwato ya mbuzi, ambayo tulifasiri mwanzo huku. Sasa kwa wale wenye vitabu ni wameandika huku, arudi nyuma katika ukurasa unaofuatia hapo, kabla hapo ukurasa 65 katika taalik ameandika chini hapo alfirsin walfirsin katika mabano. Nini maana yake? Anasema firsin fil asli lilba'ir, yani asili sasa ukisikia firsin kwato hii inapatikaniwa kwa ngamia, ba'ir kwa maana ngamia, wa huwa alkhaf kalhafi, yani na ile ni khaf, yani kile kiatu cha chini cha ngamia naita khaf. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya firsini. Kwa lugha nyingine kiatu cha chini cha ngamia kile katika ule mguu ndio hiyo tunaita kwato, ambayo kama ni kiatu. Qala Ibn al-Athir, amesema Ibn al-Athir, waqad yusta'aru lishati, na kwa maneno hili la firsini huwa saa nyingine huwa linaazimwa kwa nani? Kwa mbuzi. Lakini asili ya firsin ni kwenye ngamia, lakini hata hivyo huwa linaazimwa neno hili firsin, akaambiwa mbuzi naye ana firsin. Kwa tukirudi katika riwaya anasema ya nisaa muslimati, enyi wanawake wa Kiislamu, ya nisaa almuslimati, enyi wanawake wa Kiislamu, la tahqiranna jaratun lijaratiha, ni kwamba msidharau, yani jirani asidharau jirani yake kwa kumpelekea zawadi, kwa kumpa zawadi, walau lau. Kwa nini? Firsi ni kwato ya shatun, kwato ya mbuzi. Hadithi hii ni hadithi sahihun, ameshahihisha Al-Albani rahimahullahu katika silsilati sahiha kama ilivyoandikwa mwanzo. Sasa hadithi hii akaisherehesha Al-Allama Fadilati Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu, akasema wal hadithu, na hadithi hii ina maana hivi, au tunapata faida hii. Faida gani? La tahqira almar'a, yani mwanamke asidharau, asiweke katika hali ambayo jambo dogo akaliona duni kabisa. Antahdiya lijaratiha, kumpelekea zawadi jirani yake, shay'an, kitu chochote, asidharau, atoe zawadi apeleke, yani min baitiha, kutoka kwa nyumbani kwake. Yani huyu mwanamke amepika chochote, basi ampelekee jirani yake, walau kana shay'an qalila, japo kwa kitu kidogo. Walau kana shay'an qalila, japo kwa kitu kidogo kabisa. Mithlu, mfano firsin, kama hiyo kwato ya nani? Ya mbuzi. Kwa maana hiyo inaonekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kufahamisha, kwa sababu wanawake ndio wao wanaoshughulika na mambo ya mapishi. Mwanamume si sana kuingia jikoni. Kwa hiyo Ugawanyaji namna gani ya kugawa zawadi kwa chakula, mwanamke anakuwa ana ile hali ya kukontroli zaidi kuliko mwanamme. Kwa mwanamke atayarisha mapishi yake manjumati. Sasa asidharau, basi atenge kidogo tu, hata kwenye kijibakuli, kwenye kijisahani, kwenye chombo chochote, sema hiki nampelekea jirani yangu. Sio lazima iwe mguu wa mbuzi au kwato ya mbuzi, chochote kile. Pampikwa mboga ya matembere, mboga ya kisamvu, mboga ya mchicha na mboga nyingine mbalimbali za kunde, za maboga, spinach. Basi achukue kidogo ampelekee jirani yake. Hii ndiyo anaoizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake wasidharau hilo, katika hali ambayo kwamba ule ujirani unapokuwa na watu kupendana baina jirani na jirani, sababu nyingine kubwa kabisa ni pale watapokuwa wanapelekea na zawadi ya nini, ya vyakula. Chatoka mlango huu chaingia mlango huu, chatoka kwa nyumba ya tatu kinaingia katika nyumba ya nne, vibakuli vibakuli vile katika hali hiyo. Hii ndiyo lengo kubwa la hadithi hii.